Ifuatayo ni kadi alama ya utekelezaji wa mkataba wa lishe ngazi ya halmashauri kwa kipindi cha Januari Machi, ambayo ni supportive supervision. Usimamizi shirikishi unatakiwa ufanyike mara moja kwa kota na tumeifanya. Na kipengele cha pili ni upimaji wa chumvi zenye madini joto, ambao kama tunavyoona Mheshimiwa Mwenyekiti, pako hivyo, kwa sababu ile test kit, iodine test kit hatukuipata na tumeshatoa taarifa mkoani kwa kutuletea nyingine. Pia kipengele kingine ni asilimia ya shule zinazotoa huduma ya chakula ambao ni asilimia 89 kati ya shule zote. Shule ziko 114, shule 102 zinatoa huduma ya chakula. Na kipengele kingine ni pesa ambayo imetumika kwa kila mtoto. Kwa hiyo kwa kipindi cha Januari Machi ni shilingi 1611. Na kipengele kinachofuata ni asilimia ya pesa. Hapa ilikuwa ni kile kiasi kulingana na ile shilingi 1000 kwa kila mtoto. Lakini kipengele kinachofuata ni asilimia, kwa hiyo ni asilimia 112. Na kipengele kinachofuata ni asilimia ya watoto chini ya umri wa miaka 2 ambao wamepata unasii. Wazazi wenyewe watoto chini ya umri wa miaka 2 ambao wamepata unasii wa ulishaji, ambao ni watoto wote ambao wanafika kliniki basi wanapatiwa elimu ya lishe na jinsi ya unyonyeshaji wa maziwa mama na elimu mbalimbali za afya na lishe. Asilimia ya vijiji au mitaa ambavyo vinatekeleza siku ya afya na lishe ya kijiji, ambao tumefanikiwa kutekeleza siku ya afya na lishe ya kijiji kwa vijiji vyote 55, kwa hiyo ni asilimia 100. Na asilimia ya inspection, asilimia ya ukaguzi wa vyakula ambavyo vimefanyika, tumefanya mara moja kwa kota. Na pia asilimia ya wajawazito ambao wamefika kliniki na kupatiwa vidonge vya kuongeza damu ni asilimia 97.2, ambao walifika wajawazito 18,006 na waliopatiwa vidonge vya kuongeza damu ni 17,501. Nyingine ni asilimia ya watoto ambao wana utapiamlo mkali waliogundulika na utapiamlo mkali na wakapewa matibabu ni asilimia 91.8. Na kikao cha kamati ya lishe ni asilimia 100 kwamba ndo tunakifanya kikao cha kamati ya lishe. Utekelezaji wa mkataba wa lishe ngazi ya kata. Ufuatao ni utekelezaji wa mkataba wa lishe ngazi ya kata, na kama tunavyoona kipengele ambacho bado kina shida ni asilimia ya watoto, asilimia ya wanafunzi ambao wanapata angalau mlo mmoja kwa siku wakiwa shuleni, ambao katika kata ya Bulamata na Ilangu bado tuko kwenye rangi ya nyekundu, kwamba watoto wengi japo shule zinatoa chakula lakini idadi ya watoto bado ni ndogo ambao wanapata angalau mlo mmoja kwa siku wakiwa shuleni. Ila kwa kata nyingine kulinganisha na robo iliyopita kuna mabadiliko, na hata hivyo imesaidia kwenye kupandisha kadi alama ya halmashauri kwenye hichi kipengele. Tulitoka asilimia 56 kwenye kipindi cha Oktoba Disemba na sasa hivi tuna asilimia 77. Kwa hiyo bado tunatakiwa tuendelee kuongeza juhudi ili kuhakikisha kwamba watoto wote ambao wapo mashuleni basi wanapata angalau mlo mmoja kwa siku ili kuwasaidia kwenye afya zao na katika masomo pia. Juu ya umuhimu wa siku 1000 za ukuaji wa mtoto kwa wazazi wote na katika kutekeleza siku za afya na lishe ya kijiji. Pia tumefanikiwa kutoa vidonge vya kuongeza damu kwa wajawazito 17,501 kati ya 18,006 waliohudhuria kliniki kwa kipindi cha Januari Machi. Pia kwenye kile tulishaongelea mwanzo kwamba kuongezeka kwa idadi ya angalau ya watoto wanaopata angalau mlo mmoja kwa siku kutoka asilimia 57 kwa robo ya Oktoba Disemba hadi asilimia 77.7 kwa robo ya Januari Machi. Pia tumetoa elimu juu ya usindikaji kwa kushirikiana na idara ya kilimo. Tumetoa elimu juu ya usindikaji wa mazao ya majini kwa kata za Ikalema, Ikola na Isengule. Pia kwa kushirikiana na idara ya kilimo, mifugo na uvuvi tumefanikiwa kutoa elimu ya namna sahihi ya usindikaji wa mboga mboga na uhifadhi salama wa chakula. Pia tumefanikiwa kuwawezesha watendaji wa vijiji kutekeleza siku ya afya na lishe ya kijiji, ambapo watendaji wa vijiji vyote 55 wamepatiwa 50,000 ili kufanikisha maadhimisho hayo.
Pia tumefanikishwa kuadhimisha siku ya afya na lishe ya kijiji, ambapo pia katika vijiji vingine tulihudhuria na kuwajengea uwezo watendaji na CHW na wahudumu wa afya namna ya kutekeleza siku hii ili iwe na manufaa. Alafu tumefanikiwa kutoa hamasa juu ya unywaji wa maziwa katika shule 12 za sekondari na msingi, ambao jumla ya wanafunzi 5497 walipatiwa maziwa na kuelekezwa umuhimu na kufundishwa umuhimu wa unywaji wa maziwa. Pia tumefanikiwa kuanzisha Nutrition Corner, sehemu ya huduma za lishe katika hospitali yetu ya wilaya, ambao wateja sasa wanaofika kupata huduma pale hospitali ya wilaya wanachekiwa hali zao za lishe na kupewa ushauri kulingana na hali zao za lishe. Tumefanikiwa pia kufanya usimamizi shirikishi katika kata za Kabungu, Mpanda Ndogo na Tonge, ambapo watendaji wa kata hizi tuliwatembelea na kuwajengea uwezo wa namna ya kutekeleza afua mbalimbali za lishe zilizoko katika mkataba wa lishe. Changamoto na mapendekezo. Changamoto ni idadi ndogo ya kaya zenye wajawazito na watoto chini ya umri wa miaka 5 ambazo zinatembelewa na wahudumu wa afya ngazi ya jamii. Kama tulivyoona kwenye kadi alama, kipengele hichi bado kina rangi za njano nyingi, kwamba kulingana na target ambazo tumepewa, bado ile hamasa ya CHW kuwatembelea jamii na kutoa elimu ni ndogo. Kwa hiyo tunawasisitiza watendaji kuendelea kuwatia hamasa hao CHW ili waendelee kutembelea hizi kaya na kuwapa elimu ili kuepukana na ulemavu na utapiamlo. Na kingine ambacho tumekiona wakati wa kutekeleza siku ya afya na lishe ya kijiji ni ushirikiano hafifu kwa baadhi ya watendaji, yani watendaji wa vijiji ambao wanatekeleza na viongozi wa vijiji na CHW. Saa nyingine mnafika kwenye saniki CHW kabisa hawapo, au mtendaji na mwenyekiti wa kijiji hajui, na kati hawa pia wanasaidia katika kutoa hamasa ili watu waweze kufika kwa wingi, na kama CHW pia wanasaidia kupima watoto na kutoa elimu ya lishe. Na hizi ni picha tu ya baadhi ya matukio ambayo
Wewe ni kamanda wa kile kikosi, lazima kile kikosi kifanikiwe katika malengo yake yote, na lazima moyoni utengeneze nia, utengeneze uwezo, utengeneze sababu na utengeneze njia za kufanikisha, kwa sababu taaluma tunazo, uwezo tunao, kila kitu tunacho, magari tunayo, mafuta tunayo, elimu tunayo, hatuwezi kushinda. Tusikate tamaa kwenye idara, kila idara ikakae, na tafuteni coordinator, afisa lishe, mratibu wa lishe, coordinate hizi timu za wataalamu kwenda kule ambako mwingine anaona kwamba haiwezekani. Sawa, asante sana.